Katika Uislamu, baada ya kupata maneno mazuri ambayo lengo lake ni kuweza kututaka Waislamu tuende katika njia iliyonyooka na tuache kufuata njia ambayo itatupeleka katika maangamizi. Kuna jambo moja la muhimu sana ambalo tunataka tukumbushane kwa dakika mbili na inshallah hazitozidi hapo. Jambo lenyewe, Waislamu wengi tumekuwa tukikaa pengine sehemu mbalimbali na kuweza kusema pengine maisha yetu yamekuwa katika hali mbaya, maisha yetu yamekuwa katika hali duni, lakini tumesahau kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba yeye ndiye ambaye anatosha kwa kila kitu. Shida zote ambazo mtu anazo, basi suluhisho lake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa moja katika jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa ni ofa kwa Waislamu, wakiweza kulifanya jambo hilo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa riski nyingi na atatupa kheri nyingi katika maisha yetu. Moja katika maneno ya Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaja nyakati ambazo kwa Muislamu kusoma dua ni muhimu sana, kwa sababu dua zake zinakuwa ni makbuli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na moja katika nyakati hizo anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ta'arra min al-laili wa fi akhirih, yule ambaye ataamka usiku na akataka kugeuka kutoka upande mmoja na kwenda katika upande mwingine, yule ambaye ameamka katika usingizi wake hali ya kwamba amejitambua na akawa anataka kujigeuza kutoka upande mmoja na kwenda upande mwingine, basi muda ule Mtume anasema man ta'ara min al-laili wa fi akhiri wa qala Allahumma ighfirli au daa stajaba lahu. Mtu yule baada ya kuinuka kwenye usingizi wake akaona bado muda upo, akaendelea kulala akiwa amejifahamu, akisema maneno, akisema pale, akisema Allahumma ighfirli, au akisoma dua katika nyakati ile, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaikubali dua hiyo na hakutokuwa na pazia baina ya dua hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikitokea mtu yule anataka kwenda kutia udhu na kuswali, Mtume anasema fa in tawallaa qubilat salatihi, akitia udhu akiswali, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaikubali swala yake ile. Kwa hiyo ndugu zanguni katika Uislamu, hii ni ofa tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunapaswa kuweza kuitumia. Tuna madhambi mengi, tuna matatizo mengi. Kwa hivyo tutumie muda huo wa usiku kwa ajili ya kutubia, kwa ajili ya kumuomba Allah atuondoshee matatizo ambayo tuko nayo. Lakini pia kwa kumalizia, niwaombe ndugu Waislamu, kwa wale ambao bado wana magovi baina yao kwa baina yao, basi waharakishe kuweza kusameheana. Hata kama yule ambaye amekosewa, basi anaweza kwenda kwa yule aliyemkosea akamwambia, ndugu yangu, najua umenikosea, lakini ufike muda sasa tuweze kusameheana, kwa sababu mtume wetu hajatufundisha sisi tuishi hivi. Ni lazima ndugu, majirani, watu wa karibu tuishi vizuri. Kwa hivyo kwa wale ambao bado wana magovi kati yao, au wewe mwenyewe pia ukiwaona watu wana magovi, basi kuwa ni suluhisho lao, nenda kawa suluhishe, kwa sababu Allah anasema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, ukifanya jema moja Allah anakulipa 10. Watu wakiwa na ugovi, wewe ukiwasuluhisha, Allah anakulipa kwa mema 10. Na Mtume ameshasema fala tahkiranna min almarufi shay'a, wala usidharau katika wema chochote. Anasema hata ile kwenda kwa ndugu yako tu ukiwa unatabasamu basi pia ni wema. Kwa hivyo usidharau wema huo, ipo siku wema huo utakuja kuwa na msaada kwako. Kwa hivyo baada ya hayo niseme tu wa hadha, assalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.